Mary, nimekuleta mbele ya bro yako na jirani hapa pia. Ile maneno ya mtu hii nataka tu watu huyu niambie wako wapi, niwaone alafu niwashughulikie. Mwenyewe nimekuwa nikitaka kuwashughulikia kwa muda sana, wewe unanipeleka hivi hivi. Labda bro yako hapa atanisaidia.
Kwa muda wapi ama sahii ndo umeamua kuchange? Si ulikuwa unakataa kulea watoto
Si nimekuwa nikiku request niwaone niwasaidie, wewe unakataa.
tangu lini?
Nimekufuata ni muda tu,
Ama ni venye umeona watoto wamekuwa wakubwa ndo ukaamua ujilete?
but
Luna, tena mumeanza na mtu.
Mhm. Si ndo ni yeye amejileta hapa hivi ajieleze vizuri.
Nani alimleta hapa?
Yeye mwenyewe amejileta.
Na sinaona mko pamoja.
Aliniforce tukuje.
By the way, hata mimi nilikuwa nataka tutengeneze maneno amu
Alafu Kevo.
Kevo yako tu sawa, Kevo hana maneno, Kevo yuko kwa hii maneno. Tuna deal na huyu kwanza. Yeye ndo ameniambia tukuje hapa.
Okay, wewe unatakaje?
Unajua sasa hivi nimetengeneza pesa, mfuko sio unaona.
Sijakuuliza kama umetengeneza pesa. Unaona dadangu akihangaika ndio nitangazie pesa zako.
Ah, si, umejua mimi kama baba wa watoto watoto
Sijui. Baba, si ulisema si watoto wako?
si kusema,
Ah, unakumbuka siku ile tukiwa hapa mkutano alisemaje?
Alikuwa ameruka. Alikataa, alisema
Na saa hii sasa juu washakuwa wakubwa.
but aliniambia, alisema ako na alisema si wangu, alisema si wangu na tuna ati si wangu na ukiangalia tunafanana.
Alisema aje na tulikuwa wote.
Uliza hata jirani hapa hivi,
Wewe uliwaona wapi ndio ukajua mnafanana?
ukiangalia tu hata kutembea, sio kwanza ule mwenye alitangulia kuzaliwa anatembea kama mimi.
ulisikia wapi?
Ati anatembea?
Kama mimi.
We Mama Sharon, wewe ndio unapelekanga udaku ya watoto wanafanana na huyu.
We, ushainiona? Mi ushainiona?
Yani
Mbona anasema wewe?
Ah, mi siwezi mruka by the way, juu yeye ndo baba watoto.
unaniruka tena.
Huyu ama Kevo?
By the end of the day ni yeye tu,
Na swali. Huyu ndo baba watoto ama Kevo ndo baba watoto?
ni Jumi.
Yeah.
Eh.
No. Na niko
Luna,
Hata kama
ready kwa support.
baba watoto ni nani?
alikataa kutake responsibility.
Ni yeye, lakini si unajua Kevo alichip in.
Ni yeye? Hata wewe ulisema aje?
Ni venye Kevo alichip in akaamua kunisaidia kulea watoto.
Si unaona story hapa ni rahisi.
Sasa huyu naye ameamua kukuja sasa ile watoto wamekuwa wakubwa ndo anajileta.
Story ni rahisi.
It means hata ulinidanganya.
Hapana, si hivyo, si ni venye Kevo aliamua kunisaidia.
But ni mara ngapi mimi?
Alafu sasa Kevo atachukuliaje saizi? Sahii ni miaka 3 Kevo akisaidia watoto.
Kevo hajui story. Hata kuna mwenye atamwambia.
Na wakati mtakuwa na huyu alafu yeye atachukuliaje?
Hatuwezi rudiana na huyu
Na mimi nishamchukulia kama
kama ni watoto anataka achukue. Nimeamua.
Mimi niko ready.
Chukua enda nao, nimeamua, nimekuachia.
sasa achukue watoto.
Eh.
Alafu wewe
Wewe hutaki watoto?
Toto.
umechanganyikiwa mani?
Fanya aje? Huyu amekuja hapa akitaka nini?
Ni watoto.
Mtoto na pia wewe tunaweza move on pia.
Hakuna ma
Na Masharo,
Anajua hii story pia. Hata hebu acha niite Rodesha. Rodesha pia anajua.
Rudisha tena.
Rodesha. Rodesha. Hebu kama hata umekaa nje na kuna hii maneno itakana tusuluhishe.
Ah, nilikuwa nalipa deni ya huyu msamaha.
hata huyu mdaku umeleta hapa.
Au si mdaku?
Huyu ni mdaku namjua. Wewe ndio uliharibu sister yangu kwanza.
Mbona unaniita mdaku? Nilimharibu aje?
Nani?
Usi ni best ya sister yako?
Beshte na hao ndo anaendaga naye.
Actually mi
Kwani huyu ni mtoto mdogo?
Usiku alalangi kwa nyumba sababu yako.
simpendangi, simpendangi.
Huyu ni mtoto mdogo?
Tabia yako si mzuri.
Huyu ni mtoto mdogo?
Ah, na
Kampani yako kuna mtu
Yeye ndo ye ni mtu mkubwa kwangu, sasa mimi namharibu aje?
usinisomee hapa ni kwangu. Okay.
sasa mnabishana na tunataka hivi solutions.
Na mbona unamtoanga hapa? Sitaki mambo yenyu kama hivi.
After all sio utoe sister yako.
We, kama hao ndo marafiki wako. Mama Sharon ndio huyo hapa. Rodesha ndio huyo hapo.
Sasa hao wamefanya nini?
Sasa huyu nani alikuharibu kama sio huyu?
Hao wameingililia nini?
Nani alifanya upate mimba?
Eh.
Saa hii hata hujui baba mtoto ni nani?
Kwani mimi
Mimi hata nimechoka.
Sasa ukichoka, hebu chagua mwenye utaenda naye.
Heri nikuwe single.
Alafu ukue single kwa nyumba ya nani?
Okay.
We need a husband.
Unajua mahali baba yako ako?
Mimi hata sijui kama niko na baba.
Inafaa uende umsumbue. Mimi si kuzaa. Inafaa nilee watoto wangu.
Yaani bro unaongea hivi mbele ya watu.
Na sasa angalia saa hizi unaniletea huyu mdaku, umeniletea huyu mwingine, ndiye mwingine hapa ati anasema ni baba.
Okay, hebu Shem, acha nipatie Rodesha tu nafasi kidogo ya kuelezea hii maneno. Yeye anajua kila kitu.
Bora eleze kenye mimi naelewa.
Sawa, acha aelezee.
Isikuwe fitina, namjua na fitina sana.
Sawa.
Kwanza mi ile kitu nasikia vibaya Ni wakati ndugu Evaluna anasema ati mimi ndo nilikuwa naharibu Evaluna.
Ni kweli.
Wakati huyu mtu ali okay, wakati huyu Jumi alipea Evaluna mimba, mimi kwenye walikutana mimi sijui.
Jumi.
Na Brayo
Evaluna, we tulia, mimi mambo na Brayo mi hata sijui.
na Kevo
Sijui, hiyo uliza dadako.
na si mlikuwa mnakujanga nao wote.
Kukuja imaanisha ati nini ama nini. Mimi kwenye walikutana mimi sijui. Wakati Jumi,
Utafanya sitakuelewa. Cause kila dakika hakuna siku ile Evaluna aliwahi fika hapa na kuona, naona Brayo, naona Kevo, naona Jumi, mpaka nikauliza huyu Su.
Threesome.
sawa, acha sasa nikuambie.
Ai.
Mimi wakati Jumi alipea Evaluna mimba.
Mama Sharon, wewe uko unaona hao watu wakuja?
Mimi sikuwa nawaona. Actually mimi nakwanga busy na kazi yangu, tusikoseane heshima.
Saa hizi unataka
Mimi wakati Jumi alipea Evaluna mimba, nilisimama na Evaluna.
na saa hii ukisema ati nikupee heshima, nimekasirika sana.
Hata ile wakati ulijaribu kufukuza Evaluna nyumbani, nilimpea nyumba yangu.
Utakaa down tu.
Mpaka ile wakati Evaluna alijifungua.
Alimsupport.
Mimi ndo nilipeleka Evaluna maternity. Akazaa twins.
Na mbona saa kulipa bill mliniitisha pesa?
Juu baba mtoto aliruka, alisema yeye ajui hiyo.
Na wakati Jumi alipea Evaluna mimba,
Okay, kidogo kidogo. Baba mtoto aliruka.
Eh,
Saa hizi umejua baba mtoto ni nani?
si ati najua, nakwanga nikijua.
Ah ah, unakuwa ukijua
Eh,
sasa wewe utakaa utakosa kujua
ni nani?
ni Jumi.
aje baba watoto wako.
Kama ni Jumi, kabla hatujafanya kesi yoyote, Jumi ako ready kunilipa pesa zangu zile nilitumia?
Eh, I think saa yako ready.
Sio wewe ndio unasema Nataka yeye mwenyewe ajibu.
Sasa hapo ni Jumi aulizwe.
Okay.
Yeye mwenyewe, wewe mwenyewe hebu jieleze kabla tujaongea sana.
Mi
Acha aongee.
Nataka kujua kama wewe Jumi utanilipa pesa zangu.
hiyo wakati wote mi nimesanya do, pesa iko. Utaniambia tu ni ngapi?
Usiniambie iko, nahitaji pesa zangu ndio tuongee.
Okay, utaniambia bora usininyanyase, utaniambia tu ni ngapi?
Na kunyanyasa aje? Unajua watoto ndio wafike umri wametumia. Nikianza kupiga hesabu from day one since tu akiwa maternity mpaka niende niwatoe huko ndani.
But kuna do nimekuwa nikituma, maana hajasema yeye, nimekuwa nikimtumia do.
Ulikuwa unatumia nani?
Eh.
Huyu
Unatumiwanga pesa wewe?
Si kuna zenye nimekuwa nikituma.
shilingi 500 ni pesa.
Lakini 500 mara mob. Si imekuwa mara mob, si mara moja.
Mara mob ukishatuma hiyo mara mob hiyo, kwani ni pesa 500?
Kwa twins.
Alafu
Surely.
Ulitumia 500 mara ngapi?
Hata ipiti mara tatu, mara mbili hivi.
hapana, haihesabiki, haihesabiki.
Wewe uko serious na maisha yako?
Haihesabiki.
Unaona dada yangu anakaa shilingi 1500.
Alafu yeah, anabadilisha numbers kila siku. Sasa mimi nitatuma aje?
Eh, mi sijui juu mi sijaiona pesa
Anabadilisha namba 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 namba.
Muniache niongee, muniache niongee.
ingine.
Ni kama wewe kuna kitu unaelewa hapa ndani na umenyamaza.
Mimi ni rafiki Evaluna, lazima kuna kitu ile mi najua. Huyu Jumi wakati alipea Evaluna mimba, alimruka.
Na hizi pesa inasemekana huwa anatuma.
Mimi mambo na pesa. Sikia kwanza pointi yangu. Wakati Jumi alipea Evaluna mimba, aliruka akasema hiyo mimba sio yake.
Imagine.
Nikasimama na Evaluna. Sasa Jumi wakati ameona watoto wamekuwa wakubwa, ndo anajaribu kufuata watoto sahi. Na ndo maana tuko hapa leo.
Lakini in the matter of fact ni amekubali kupay bill.
Hatukatai.
Lakini mbona amekataa hiyo siku yote, sasa ndo anajua kukuja.
Sasa
Lakini bado watoto ni wadogo, hawajafika hata 3 years.
Lakini umejua si kukataa kwa ubaya. Ni vile yeye aliniambia si wangu. Alafu alikuwa na umejua ni ako na machali wengi, so unashindwa kuelewa nani ni nani.
Sasa naona mimi naweza support Jumi.
hata wewe mwenyewe umekuja hapa kubembeleza, unataka watoto, unasema dadangu ako na machali wengi.
Na si anajiongelelea ukweli, yeye ni mwanaume na anajua.
Si ndio?
Yaani jirani.
Tuheshimiane, hapa ni kwangu. Sawa?
Huyu mama anakuanga.
Kuna vitu mnajua na mnanyamaza tu, sasa ndio mnatetea.
Huyu mama hapana.
Na
Kama
Mama Sharon.
tusiingililiane ati huyu ni mama.
Mama Sharon.
Jumi
Mama Sharon.
Aya, mnipige basi.
amewaonga ati ndio mkuje.
Hapana, huyu mama anakuanga kachoma sana.
Kukushinda.
Huyu mama ni kachoma. Mimi na huyu Evaluna, mimi huyu ni kupe wangu, huyu kupe wangu.
Mwambie, mwambie.
Na mimi ni chawa wenyu.
Huyu mama wakati anauza pale hivyo mboga,
Mama Sharon si ule mama.
wakati anauza pale mboga, kazi yake tu ni mdomo tu, mdomo tu. Hakuna kitu napita mbele yake.
Ndio maana mmeniita hapa CCTV yenyu, actually mna collect data.
Huyu mama hata sijui ni nini anafanya hapa.
Mama Sharon huyu anakuwa na bwana.
Hmm? Nani anakuwa
Rodesha anakuwa na bwana.
Ndio.
nani atataka kitu kaa hii? Kiumbe kama hii?
Okay, naona tutafika mbali tukiendelea hivi.
Ah, hata heri Mama Sharon.
Hapana. Okay, nisikize. Hapa tuko wazazi.
Mama Sharon anaongea na mzee yake juzi. Wewe si ndo mzee alikupiga juzi?
Maneno ya nyumba tulipigwa na wewe, maneno ya nyumba yangu uachane nayo kindly.
Huyu
Tutapigana hapa bure kwa vitu haifai.
Tutalimana.
mama.
Wewe si kazi yako ni kubadilisha wanaume kama nguo. Kuna mtu anakutaka.
Okay.
Wale ni marafiki zangu.
Marafiki,
Hao wanaume
Wale ni marafiki zangu.
Si tumalize story
wenyu mwende ubadilishe huko.
Tumalize hii
Sawa?
tulikujia hapa. Si
maneno.
I think vitu EVALUNA na Jumi ndio ilituleta hapa.
tumalize story.
Wanaume yangu sijui nini kindly.
Tumalizeni hii story, tumalizeni tu hii story.
Uzuri nimejua tabia zenyu.
Hata sisi tunajua zao.
Tena mnataka kukosana bure.
We, sis, umesikia? Kuanzia leo kabla tujaongelea story ya Jumi.
Mm.
Unaona hizi viumbe viwili?
Mm.
Viumbe.
Nikizipata kwangu. Unanisikia?
Nakusikia.
Nikizipata kwangu watakaa ama wewe uende.
Tena.
Sitaki, umesikia vile vitu anaongea?
Sawa, nimekusikia.
Na wewe Jumi,
Sasa mtu ni mtu mkubwa na control mtu mkubwa.
Nashindwa
Usiongee hivyo besti, na
mpaka ndani ya nyumba
mjewezi.
huyu ni brother yangu mkubwa.
yangu.
Si lazima tukujange.
Tutufukuze basi.
Mkutanie huko kwa barabara.
Si
Sawa?
besti,
Utapigwa.
Ati besti.
nilikupea room moja huko.
Anza.
Enda mkae na yeye.
Tutakuwa tunakuja kupati huko kwenye wao tunapati.
Okay, nikupe ruhusa umchukue na hao watoto muende mkae pamoja.
Nyamaza, tutafukuzwa Rodesha.
Tumekaa naye mwezi moja.
Mwezi moja na saa hii wewe ndio unakaa na yeye.
Tumalizeni hii story, tumalizeni hii story tuache mambo mengi.
Tulimchukua.
Shachoma.
Sis, umesikia?
Awachana na yeye.
Nimesema nikikupata na yeye kwangu.
Sawa, nimekusikia. Mimi nimekusikia. Mimi nimekusikia.
Mkitaka kupatana mpatanie huko kwa barabara.
Ni sawa.
Kwa soko ya Masharo huko mahali mnapanganga maudaku yenu.
Ni sawa, nimekusikia.
Welcome, welcome.
Lakini kwangu no.
Sawa.
Jumi, wewe uko ready?
Besti, tutafungua kibanda ya chipo huko kwa Mama Sharon hapo kando.
Sikuongeleshi wewe mama. Hata wewe si mama, sielewi umeolewa ama hujaolewa. Wewe uko tu.
None of your business.
Haieleweki.
Achana huyu, achana huyu. Hebu malize. Niambie ni how much unataka alafu.
Okay, kabla sijafikia how much.
Mimi kwanza nilipe kwanza before alipe mama watoto.
Mpaka wewe unalipwa ni?
I think kesi ni ya Jumi na Eva.
Nilikuwa na side na yeye.
Wenya
Nilikuwa na side na yeye.
nyamaza.
Wacha niongee.
Si wewe ulisema ulikuwa unamsaidia kama rafiki yake. So maintain. Endelea.
Besti, mimi siwezi kakubali uende na mtu mwenyewe.
Tulia kwanza tusikie kenye. Sawa, nimesikia.
We, simunisikize hapa ni kwangu.
Ongea.
Lazima mtanisikia tu.
Exactly.
Nasema hivi kabla sijaongelesha Jumi.
Mm.
Hapa kuna wanaume tatu. Na mimi nataka unieleze ukweli. Who is Jumi? Who is Kevo? Na who is Brayo?
Isha.
Jumi is the father of kids.
Sijakuuliza wewe. Hii mwanamke ako na kierere.
Ndio maana
Ndio maana hata huna bwana. Hebu niongeleshe.
na baba.
Okay. Brayo ni mwenye amekuwa akinisaidia kulea watoto na Kevo pia wamekuwa wakinisupport.
Baba mkate. Baba mkate.
Eh, unaona?
Una anasema anaharibiwa.
Besti, tuseme tu yote.
Sio umeanza kuongea.
He,
Si unaona sasa au ndo wamekuwa wakinisaidia sasa ningefanya nini?
Sasa unaambiaga hao nini? Ndio wakubali kusaidia.
Si mimi nadanganya au ndo baba watoto.
mjanja.
Unataka kusema Kevo anajua yeye ni baba mtoto.
Eh,
Hey.
Na Brian anajua yeye ni baba mtoto.
Na mimi niko hapa, na mimi niko hapa.
Na Jumi.
si ndio?
Na Jumi, si hata Jumi saa hii unadanganya.
Oh my lord. DNA muhimu.
Hakuna cha DNA.
Hakuna DNA
Wanafanana nini?
DNA kuna kitu ya DNA pale.
Hakuna cha DNA.
Oh, azimu.
Wewe umechunguza watoto na unaongea. Hebu angalia Kevo, angalia tu Kevo vizuri.
Si kuchunguza. Bro. Bro, mi najua.
Mimi sio ndugu yako.
Kindly.
Bro, mi najua. Nasema ile kitu mi najua.
Nimekueleza mimi sio ndugu yako. Kama kuna kitu Jumi aliwapea,
Ni sisi ndo tuko.
hata mimi ndio niko hapa.
Actually mna vibe.
Si tumalize ni story mara moja.
Hebu nieleze.
Mama Masharo naongea tu, sita kulipa deni yako.
Nataka unisikize hivi.
Mm.
Unasikia sis?
Mm.
Nataka unisikize. Mwenye utachagua ndio unaenda na yeye. Mimi story ati sijui kugawa watoto, sijui unataka kukaa hapa, I'm not ready. Nataka nikae na familia yangu na amani.
Kwani na
Besti, chukua Brayo anatupelekanga bash.
Nataka nani?
hata huwezi heshimu Jumi.
Okay.
Sawa.
Mimi bora tu nibaki na watoto wangu na mimi sitaki mtu, ili nikae single. Nitalea watoto kivi.
Sasa single na hizi pesa zangu nipeleke wapi?
Si ulee na watoto wako venye umesema.
Si hao.
Na si umesema unataka kukaa na watoto wako na ukae single.
Si nitakaa na watoto lakini kwani nikikaa na watoto yeye hawezi saidia watoto
Mm. Kwa ukiwa kwa nyumba ya nani?
yangu? Na alipe rent.
Uko sure?
Eh, kushua.
Nani sasa atalipa rent?
Baba watoto.
Atakuwa akikulipia?
Mm. Si yeye mwenyewe ndiye anataka.
Umesikia maneno?
Kwa hivyo mi niko ready so long as wako sambamba, na pia ukifikiria mara ya pili, mi niko nakungojea. Kwanza saizi nimetengeneza do.
Pesa gani?
Sahii mambo iko sambamba.
Pesa gani na wewe mwenyewe ni hata 500 nikikuitisha unatuma after one week.
Sahii mambo iko sawa.
Huyu jamaa niliona Skyline. Hii jamaa ni kama amechukua loan anakuja cheza na akili yako.
Ananicheza, si ndio?
Si bora ni pesa.
Anakatanga makonge, anakatanga
Anakuisha.
Bora ni pesa kama
makonge.
Ni pesa na hiyo pesa ikiisha,
ameomba loan.
Pesa ndio inamsumbua.
alafu tena anirudishie mzigo.
Si bora, si bora. In fact, si bora watoto wako sawa, mbona wewe kuume?
We, Jumi ulichukua loan
Okay, ikuwe ni loan, isikuwe ni loan. Si ni pesa ni pesa ama aje?
Alisema ati yeye ni manager.
Si pesa ni pesa.
Pesa ni pesa.
na hiyo pesa ikiisha tena unataka kunirudishia sister yangu.
Na ikiisha
Nimejipanga, nimejipanga, nimejipanga.
Amejipanga.
Na wewe unatetea kama wewe hata kwako umeshinda kukaa ni kusumbua akili yangu hapa.
Kuja tukae basi.
Ulisikia mimi nataka kama mnaniboti.
Okay, sasa wewe Shemu unamaliza aje maneno?
Hey, ndugu ya Eva.
Hii sijakuwa sawa. Cause kama unaweza enda kuchukua loan.
Hata hajakwambia amechukua loan.
Nilimuona na karatasi nyeupe.
Haizi enda kuchukua mshahara, Jumi si anafanyanga kazi.
Mshahara inachukuliwa na karatasi na alikuwa anasainiwa nini?
Hata wewe wacha kuchunguza maisha ya Jumi sana. Wewe inakuhusu.
ni loan nadhani.
Sasa hiyo leo si kila mtu anachukua loan.
Kama kuna mtu atuelewi hapa ni huyu mama mboga.
Nilimuona kwa Ojwang wakiongea kidogo, nikamwona kwa nani, kwa ule
Hata wewe ni mdaku.
Hii story naona tutamaliza.
Kadaku.
Wewe Shem, wacha tutakutana na wewe wawili peke yetu alafu tumalize maneno.
Po.
hatuwezi maliza
Mpaka kulipe hiyo pesa yenye.
Nikuulize, ni wewe ndio ulishika kwa hii mimba?
Kichwa ngumu.
ati
Ni wewe ulishika hii mimba?
hata kama siku niko na mauchungu.
Elewa, tebu jaribu kuvaa viatu ya Jumi.
Wewe unajua nilitumia pesa ngapi?
Besti, mi watoto wangu waendi mahali.
Wewe umezaa.
Watoto wa besti ni watoto wangu.
Hata mtu mwenye ana bwana tu watoto ya beshti.
Tebu.
Mimi nimechoka.
Fanya hivi, kama unataka kufuata loan fuata, lakini ikiisha
Mimi venye nimekuambia
Check, check. Nitakutreat vizuri.
ndio hiyo pesa ikiisha tena uniache nirudi.
Brian atupelekanga bash besti, kumbuka hiyo.
Itaisha aje? Itaisha aje na mimi nimejipanga?
Okay, ndo niamini, ndo niamini, ndo niamini uko na pesa. Hebu fanya ilie.
Huyu anataka ongo.
Sasa ile aje?
Yaani nataka hii simu ilie.
Usifanye hivyo Jumi.
Mbona unamtetea?
Hapana.
Unamtetea, si amesema ako na pesa?
Ama kuna venye.
Hiyo ni cheki, sio ni kunidhulumu eh.
Hata kama kuna venye ni sawa, mimi najaribu kuangalia venye viatu ya Jumi iko.
Hiyo ni kunidhulumu.
Mama Sharon anakuwa mbaya sana.
Si amekuja amesema
Hiyo
Umeanza kukuja
anajiweza.
Ah,
sana.
Na kama hawezi fanya ilie, si atoke.
Imagine, tebu just
Ama unahangaika hapa?
Mbona huyo anamtetea sia?
Unahangaika?
sikia, imagine sister yako ako na wanaume watatu na bado Jumi anakuja hapa akijua
Mm. Mhm.
nikwambia hii
huyu sister yako alikuwa
just imagine.
kazi ya mama mboga
na
Ndio nijue ako
hii.
nyamaza,
serious, ndio
Anajua kenye anakujia.
sister yako alikuwa na date Brayo na nyamaza, alikuwa na date na Brayo na Kevo na
nijue ako serious. Saisi umesema huko unajua.
nipatie space niongee, na bado ako hapa anataka watoto, of which that your sister alikuwa na cheat. Can't you think? Nyi mnaonea Jumi actually.
Wewe uko sure alikuwa na cheat, uko sure alikuwa na cheat.
Usinitusi juu unajua sijui kizungu.
So what? Actually I can talk very well.
Si unaona madharau? Sis, huyo anasema nini?
Huyu aende tu auze mboga. We,
Anasema nini hiyo?
Huyu mama mboga uko sure ulikuwa na wanaume wengi?
arudi tu kwa kibanda.
Kwanza amenitusi. Amesema nini?
Sijui think what. Hata mimi sijui Kiingereza.
Ya uketo ya.